Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani simfikie kipenzi cha umma Habib Mustafa, nabii wetu mtukufu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale waliomfuata mtume mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu na marafiki zetu wengine ambao wanatuangalia katika YouTube channel yetu ya Salim Dawa Kenya, nafikiri kama mnavyojua ni kwamba tunaelekea kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walakini ningetaka kwanza tupate faida sisi Waislamu na pia Waislamu wachukue haya maneno ambayo nitazungumzia hapa, wapelekee wasiokuwa Waislamu waweze kujua kwa nini sisi Waislamu tunafunga. Kwa nini tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni? Kwa nini tunakula usiku? Kwa nini kuamkia kufunga siku ya Ramadhani? Nataka wajue haya maneno kwa sababu hii sio kitu mpya, ni kitu ambayo ilikuwa inafanywa na wale waliokuwa wametangulia kabla yetu, wale Waislamu wa mwanzo ambao walipatikana huko, hususan wana wa Israeli ama Bani Israeli walikuwa wanafunga kama vile sisi Waislamu tunafunga siku hizi. Kwanza, kitu ya kwanza sisi Waislamu ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufunge mwezi wa Ramadhani, ambao mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa tisa katika kalenda ya Kiislamu. Katika kalenda ya Kiislamu hiyo ni mwezi wa tisa. Ukisikia Ramadhani ni mwezi wa tisa, kwa sababu mwezi wa kalenda ya Kiislamu inaanza na mwezi wa Muharram ambao ndio mwezi wa kwanza, unamalizia Dhulhijja mwezi wa 12. Kwa hivyo hii kalenda ukisikia watu wako Ramadhani, si ati watu wanakosea wanasema tumefunga Ramadhani. Hapana, tumefunga saumu. Ramadhani ndio mwezi wa tisa, ni mwezi wa tisa ndio katika kalenda ya Kiislamu. Na katika kalenda zingine ambapo kuna kalenda zingine mbili, kuna kalenda ambayo inatumika katika Kiyahudi ambao ukiangalia kwa kwanza kitabu cha Biblia pia wameweka hiyo kalenda. Na ukiangalia kuna kalenda ingine inaitwa the Gregorian calendar ambayo ni kalenda inatokana na Warumi. Warumi ndio walitengeneza ile kalenda, kwa sababu hii kalenda tunatumia saa hii imetengenezwa mwaka wa 582 na Pope Gregory wa nane ndio ameadhimisha hiyo kalenda akaiweka yeye mwenyewe. Sasa ndio inatumika dunia mzima. Kwa hivyo Warumi mpaka saa hii wanatawala ulimwengu kwa sababu kalenda yao ndio inatumika sana katika ulimwengu mzima, hata katika mambo ya biashara na mambo mengine. Lakini mimi nazungumzia kwa nini sisi tunafunga katika vitabu, kwa nini Waislamu tunafunga? Tunafunga mwezi wa tisa, na nimesema mwezi wa tisa ni katika kalenda ya Kiislamu watu wanafunga kitu ambayo tunasema ni saumu. Saumu ndio kufunga ama fasting. Wazungu wanasema kufast. Sasa je, vitabu ya zamani, kwa sababu tunaangalia wenzetu kama wale Wakristo wanatumia kitabu cha Biblia sana sana wanatumia. Je, kinasemaje kuhusu mambo ya kufunga? Je, watu walikuwa wanafunga mwezi wa tisa? Ukisoma kitabu cha Yeremia 36 aya yake ya 9 inasema ya kwamba Waisraeli walitangaziwa wafunge wote pamoja, wote pamoja kama vile tunatangaziwa sisi pamoja. Walitangaziwa mwezi wa tisa. Ukiangalia katika Biblia ya Kiswahili wameandika mwezi wa kenda ama tisa. Ukiangalia Biblia ya Kizungu wanasema in the ninth month. Kwa hivyo nao walikuwa wanafunga mwezi wa tisa kama vile sisi Waislamu wa sasa, Waislamu tulioko sasa duniani tunafunga mwezi wa tisa. Kwa hivyo tunaonyeshwa ndani ya Biblia kwamba kumbe wana wa Israeli walikuwa wanafunga mwezi wa tisa na sisi tunafunga mwezi wa tisa. Na mwezi wa tisa kama tunavyoelewa uko na siku 30, 30, 29, 30 inamalizia hapo. Kwa hivyo wale walikuwa wanafunga mwezi wa tisa, sisi tunafunga mwezi wa tisa. Na mwezi wa tisa uko na siku 29 inamalizia na 30. Kwa hivyo hapo tuko sambamba na tuko sawa sawa. Tukiendelea mbele, sisi Waislamu wakati tunapofunga sisi huwa kuamkia asubuhi yake ndio tunakula ile tunaizi chakula tunaita daku. Baada ya hapo tunafunga mpaka jioni mwendo wa saa 12, saa 12 na nusu. Je, wana wa Israeli nao kwa mujibu wa Biblia, kwa sababu hapa nataka kuquote kitabu kimoja ambaye ndio watu wanatumia sana wenzetu katika upande ile ingine.
Katika Biblia je, watu walikuwa wana wa Israeli, kwa sababu ndio tunawapata sana katika hiyo kitabu, walikuwa wanafunga kama sisi kuanzia asubuhi mpaka jioni? Kweli tunaona ya kwamba wana wa Israeli pia walikuwa wanafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kitabu gani kinasema hivyo? Ni kitabu cha Waamuzi, ama inaitwa kwa Kizungu wanaita Judges 20:26. Ukisoma utaona kwamba wana wa Israeli walikuwa mpaka Betheli, wakalia na kukaa pale, wakafunga siku hiyo mpaka jioni. Kwa hivyo wao wana wa Israeli walikuwa wanafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, na sisi Waislamu tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hivyo wewe kama wewe ni mtu, wewe si Muislamu, ni mtu pengine una dini nyingine pande ile nyingine, angalia kitabu chako kinasemaje. Kinasema kama ni kufunga, unafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, na kama ni kufunga ni mwezi wa 9. Lakini kufunga unaweza funga wakati wowote. Unaweza kuwa una matatizo, ukafunga siku moja ama siku mbili, ukamlilia Mungu ili kuweza kuondolea ile shida yake. Si ati kufunga ati imewekwa limited ati huwezi kuendelea kufunga. Na sisi Waislamu pia huwa tunafunga tunafunga Monday na tunafunga Alhamisi. Na pia ukiangalia ule Farisayo alisema katika kitabu cha Marko, kitabu cha Luka 18:12, ule Farisayo aliulizwa akasema, mimi nafunga mara mbili kwa juma. Yaani anafunga mara mbili kwa wiki. Kwa hivyo kufunga si ati ni hii ni ile main, lakini hizi zingine unaweza funga. Kama sisi nimesema tunafunga Alhamisi, kuanzia Jumatatu na Alhamisi. Na pia ule Farisayo aliulizwa akasema, mimi nafunga mara mbili kwa juma, 18:12, kitabu cha Luka. Hivyo ndivyo inasema. Kwa hivyo hapo tumeenda kwanza, step ya kwanza tunafunga mwezi wa 9, na tumeona katika Biblia pia walikuwa wanafunga mwezi wa 9. Hiyo ni Yeremia 36, 36 aya yake ni ya 9. Kufunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tumesoma kitabu cha Waamuzi katika Biblia, wana wa Israeli walikuwa wanafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Watu wakifunga mchana, huwezi kunywa maji ama ukule chakula ama uende ununue peremende uende ukitafuna barabarani, utakuwa saumu yako imeharibu. Na wale pia walikuwa wanaamrishana wana wa Israeli wasikule kitu chochote. Maandiko inapatikana wapi? Soma kitabu cha Esther 4 kuanzia 13 mpaka 16. Utaona ya kwamba inaeleza ya kwamba mwanadamu, mfalme anasema, mfalme Esther anasema watu wasikunywe maji, wasikunywe maji wala kuonja kitu yoyote mpaka wanyama yao. Tena sisi afadhali, sisi hata tuko sawa, tumewekewa sawa, kwa sababu wale walikuwa wamepewa yao ilikuwa ni ngumu, kwa sababu walikuwa wanasema mpaka mnyama asionje kitu. Ukisoma vizuri, soma kitabu cha Jona ama Yona 3:1. Teremuka chini utaona maneno. Inasemekana wakati Nineve ilikuwa inakuja kuangamizwa, ule Yona ama sisi tunamuita Yunus. Sisi Waislamu tunamuita Nabii Yunus na wale wanamuita Jona ama Yona. Wakati alikuwa anaenda kule Nineve kulikuwa kunaangamizwa, aliambia wale watu wa Nineve wasionje kitu yoyote, walifunga. Mfalme ndio alitoa amri, mfalme wa Ninawi akatoa amri akasema mwanadamu asionje kitu chochote, hakuna cha kuonja. Na sisi kweli hatuonji. Sisi tukifunga tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna kuonja. Mfalme akasema mtu asionje kitu yoyote kuanzia asubuhi mpaka jioni, hawakuonja kitu yoyote, ili ile ghadhabu ya Mwenyezi Mungu walikuwa wanaangamizwa wasiweze kuangamizwa. Kwa hivyo kama unafunga hufai kukula kitu, kama vile tunaona ya kwamba watu wa zamani walikuwa hakuli. Na tunaona, nikirudi nyuma kidogo katika pale mwanzo ambaye nilikuwa nimesahau kitu. Sisi tumelazimishwa kufunga saumu, ndio aya inasema katika Korani 2 aya 183. Mungu anasema, nataka niongee lugha ambayo watu wataelewa. Mtu yote ambaye ananisikiza ataelewa, asiyekuwa Muislamu atanielewa. Katika sura ya pili katika mujibu wa Korani 2 aya 183, Mwenyezi Mungu anasema mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa wale waliokuwa kabla yetu. Kwa hivyo ni lazima, hiyo ni lazima na ni amri ya Mungu. Na pia wana wa Israeli walikuwa wamelazimishwa kufunga saumu kama vile tunalazimishwa. Ukisoma kitabu cha nani? Kitabu cha Ezra 8:21. Amesema Ezra alilazimisha, ndio nikaamuru kufunga hapo katika mto Ahava ili tuweze kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya watoto wetu na mali zetu. Kwa hivyo hata wana wa Israeli walilazimishwa, Ezra 8:21, walilazimishwa kama vile sisi tunalazimishwa na Mwenyezi Mungu tuweze kufunga saumu. Kwa hivyo nakueleza step by step kwa sababu watu wengi wanauliza kwa nini tunafunga. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye unakaa na yeye ambaye si Muislamu anataka kujua kwa nini tunafunga, Kwanza muonyeshe katika kitabu chake, kama vile maandiko nimeyatoa ya kwamba muonyeshe tunafunga mwezi wa 9, hata kitabu yenu inasema hivyo. Tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, kitabu yenu kinasema hivyo. Tunafunga hatukuli kitu, kitabu yenu inasema pia msikule kitu. Hivyo ndivyo saumu tunafunga. Kwa hivyo tukiendelea mbele, baada ya kufunga hii mwezi mzima, ukiangalia katika Biblia za Kiswahili kuna kitu tunaita saumu. Saumu ndio kufunga. Saumu ndio kufunga. Na hiyo kufunga ipe inapatikana katika Biblia, inapatikana katika Biblia. Ndio naona marafiki yangu wengi sana mimi hujaribu kuwaonyesha na kuwaeleza hivi ndivyo ilivyo. Ukisoma kitabu cha Yoeli 2:15, inasema takaseni saumu. Saumu. Kwa hivyo kama neno saumu, Biblia za Kiswahili zote ziko na hiyo neno. Takaseni saumu. Takaseni saumu. Katika kitabu cha Yoeli 2:15. Watu katika Biblia wanaambiwa takaseni saumu. Na sisi tunaona sisi tunatakasa saumu ndio tunafunga. Kwa hivyo hizi ni maandiko watu wanafaa kuwa wanaangalia, wanasoma, wanaangalia, kwa sababu watu wanaona kama tunafanya kitu mpya na sio kitu mpya. Hii kitu ilikuwako tangu zamani. Tangu zamani wakati ya manabii waliokuwako ilikuwa inaendelea, kwa sababu hii maandiko tunasoma ni maandiko ambayo ni ya zamani sana. Sasa baada ya kufunga Ramadhani, tukifunga hii saumu hii mwezi wa Ramadhani, tukimaliza kuna sikukuu ambao huwa tunaenda. Hii sikukuu inaitwa Idi ama Idi al-Fitri. Hiyo sikukuu inapatikana katika kitabu kwa mujibu wa kitabu yetu cha Qur'an, tunaipata katika Qur'ani 5:116 117. Inapatikana siku ya Idi. Wala wana wa Israeli waliomba waletewe chakula kutoka mbinguni na wakawa wanaletewa. Ndio naona katika Qurani inasoma sura Al-Maida. Al-Maida ni meza pale, walikuwa wanawekewa pale ile chakula ili waweze chakula. Hebu jiulize, mtu analetewa chakula kutoka mbinguni, anaona kikishuka na meza hivi kikishuka, wanakuja wanakula. Sasa pale walikuwa nakula Idi pale. Na ukisoma hapo katika Qurani inasema hivyo hivyo. Ukisoma katika Biblia za Kiswahili, Biblia za Kiswahili katika za East Africa, utaona ya kwamba wameeleza hiyo sikukuu ya Idi. Utaona wameeleza kwa ufasaha sana. Kwa sababu nadhani mimi wale walikuwa naandika Biblia walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu hakosei. Wametafsiri neno wakaweka neno Idi. Idi ile kama ile tunasherehekea. Ukisoma Kumbukumbu la Taurati 16:14 inasema, kitabu cha Musa hiyo inasema nawe utafurahi katika Idi yako. Imeandikwa hivyo Idi. Lakini zile za siku hizi, zile zinaandikwa siku hizi, Biblia zingine wameondoa ile jina Idi, wameandika sikukuu. Lakini zile zote za zamani, zile zote za zamani zimeandikwa Idi. Biblia yote ambayo ime zamani kuanzia 1952 mpaka miaka ya kuja hivi juzi hivi za sasa, wameona kuna jina Idi, wameitoa, wameandika sikukuu. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ushahidi wa mambo ya Mungu haupotei. Ukisoma kitabu cha Hosea 9:5 pia inasema kuhusiana na mambo ya Idi. Inasema mtafurahi mtafanya nini katika mkutano wa Idi, katika karamu ya Bwana. Hiyo ni kitabu cha Hosea 9:5. Inaeleza vizuri sana. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka watu ambao tukimalizia katika Ramadhani waende wafundishe watu. Je, wale watu ambao tunaishi nao, mandugu zetu ambao ni Wakristo ambao ni wengi, wanatuuliza maswali kuhusu mambo ya kufunga, na nimeweza kutoa aya nyingi sana ndani ya Biblia ambayo inaeleza vile mtu anatakikana kufunga. Kwa hivyo kufunga ni lazima. Kufunga si ufunge vile unataka, atufunge masaa mawili. Hakuna kitabu yoyote hapa katika vitabu ndani ya Qur'an, ndani ya Bible inasema mtu afunge masaa mawili ama afunge masaa matatu. Kama unafunga, unafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unasema hii nini niko na shida na mimi nataka kuongea na Mungu wangu, kwa hivyo leo wacha nifunge. Unaanzia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na mchana huwezi kwenda unakula, mara ukikuta chapati unakula, mara ukikuta mandazi unakula, mara ukienda kwa duka unanunua peremende, ati umesema umefunga. Wewe hujafunga, hiyo ni mchezo unamchezea Mungu. Kama ni kufunga ni kuanzia asubuhi mpaka jioni, ndio Mungu anaweza akasikia maombi yako na anaweza akusaidia. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni maana ya kufunga. Kwa hivyo nimejaribu kueleza wale watu ambao wamenisikia, jaribuni sana mfundishe watu katika kitabu yao wanatakikana wafunge vipi, kwa sababu hiyo ndio mpangilio. Mpangilio wa kufunga ndio hiyo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.